Kim Swahili, pamoja katika ubora. Hapo zama za kale, paka alikuwa ni mnyama anayedharauliwa sana. Hali ile ilimpelekea wanyama wengine waweze kumnyanyapaa na kuweza kumtenga. Hatumtaki paka maeneo haya, tunataka tuishi wenyewe.
Simpendi kabisa paka, simpendi, haende huko mbali na sisi.
Hata mimi mwenyewe namchukia sana mnyama huyu, simpendi haswa. Wanyama wote waliendelea kumtenga paka, hakuna yoyote aliyopenda kukaa karibu naye na wala kuishi naye.
Kwa nini rafiki zangu hawanipendi? Naumia sana nikiona wananitenga namna hii. Haiwezekani. Nitaenda porini na kuishi mwenyewe. Lakini sasa nafanyaje? Au wananiona mimi mjinga sana? Nafanyaje niweze kupata akili? Nimepata wazo. Kuna kitabu kimoja nilikiona kikisoma binadamu. Nitakichukua kitabu hiki na mimi nikakisome pia, nione kama naweza kupata maarifa kama walivyo wengine. Ha ha ha, ni wazo zuri sana, nitafanya hivyo.
Paka alikwenda na kuchukua vitabu. Vitabu hivyo vilikuwa vimesheheni maarifa mbalimbali kuhusiana na mbinu mbalimbali za maisha, kilimo, ufugaji, afya na nyinginezo.
Hawanibabaishi tena wenzangu. Nitachukua vitabu hivi nitakuwa navisoma kila siku, huko nikiwa porini peke yangu.
Paka alianza kuvisoma vitabu hivyo kwa miongo mingi, na hakika paka alianza kupata maarifa mengi sana kuliko hata wale wenzao. Paka aliweza kuanzisha familia katika pori lile lilokuwa dogo sana, kisha na kuzianza shughuli za kiuchumi kama kulima mazao ya aina mbalimbali. Paka hakuishia hapo, pia alifuga wanyama wa aina mbalimbali. Paka akaweza kutengeneza maisha mazuri kijijini pale.
Najivunia sasa. Kwa sasa nina familia yangu, nina mke na watoto pia. Pia sina shida ya chakula chochote. Nikitaka nanasi nakula, nikitaka maembe na chuma. Sina shida ya aina yoyote mimi.
Watoto wake na paka walinawili kwa afya tele, kwa sababu paka alikuwa amesoma maarifa mbalimbali kuhusiana na afya. Na kuishia hapo, paka aliamudu sana masomo yake ya kujisomea vitabu. Hakuacha tabia ile ya kuendelea kuvisoma vitabu vya aina mbalimbali na kuweza kupata maarifa mengi sana. Siku moja binadamu akawa ametembelea katika kijiji kile cha paka. Mara akamkuta paka yule akiwa na familia yake, huku akiwa na mashamba ya aina mbalimbali. Binadamu naye alitamani sana paka yule aweze kumpa maarifa. Mara binadamu akamuuliza yule paka, habari zako bwana paka, mbona una mafanikio makubwa hivi?
Ah, nimetoka mbali sana mimi. Nilikuwa nikidharaulika sana. Wanyama wote nilokuwa nikiishi nao walinitenga. Nikaona nije huko porini niweze kuishi mwenyewe.
Ah, sasa umewezaje kupata mafanikio yote haya? Kuna mtu yoyote labda akakusaidia?
Hapana, niliweza kuchukua vitabu vya aina mbalimbali vilivyosheheni maarifa mbalimbali. Basi na mimi nikawa navisoma, nikagundua kwamba watu wengi hawafahamu kama katika vitabu kuna maarifa mengi yaliyojificha. Hivyo na mimi nikavitumia vitabu kwa uzuri. Kila siku nikawa nasoma vitabu, nikawa nasoma vitabu. Ndio maana sasa hivi unaona na maarifa mengi, nafahamu vitu vingi katika dunia hii.
Asante sana bwana paka. Kwaona mimi unanishauri nikasome vitabu au nifanyeje?
Hahaha, haswa umepatia. Jaribu kuvisoma vitabu vya aina mbalimbali. Kwani hata katika vitabu hivyo kuna maarifa mbalimbali. Hata na mimi niliweza kupata huko maarifa yote haya nayafanya leo. Na usiishie tu kusoma wewe, wape hata watoto zako, Watakuwa wanasoma wanapata maarifa. Itakuwa jambo zuri sana, utayafahamu mengi kuhusu ulimwengu huu na dunia hii, na utaweza kupata mafanikio makubwa sana zaidi yangu mimi paka.
Asante sana bwana paka, hakika nimeyafahamu mambo mengi niliyokuwa siyajui. Nami leo, kuanzia leo nitakuwa nikichukua kitabu kimoja kimoja na kisoma, na pia sitaishia hapo, nitahakikisha na watoto wangu wanasoma vitabu vya aina mbalimbali ili waweze kupata maarifa. Na kushukuru sana. Binadamu alifurahi sana kuyapata maarifa yale kutoka kwa paka. Basi tokea siku hiyo binadamu alichukua vitabu mbalimbali kisha na yeye kuanza kuvisoma na kuishia hapo, bali aliwaambia na watoto wake waendelee kuvisoma vitabu. Katika vitabu ndiko kunako maarifa mengi. Na hadithi yangu ya leo ya Paka Msomi imekomea hapa, imeletwa kwenu na Kim Swahili Channel.
Kwa hadithi nyingine za namna hii unaweza kutufollow katika peji yetu ya Facebook kwa jina la Kim Swahili. Pia endelea kufuatilia hadithi zetu hapa hapa YouTube. Asante na kwa heri.